Usina wasiwasi shemeji, wewe niambie kama kuna tatizo, niambie. Yaani ukiniona mimi kama umemwona Ano. Wewe niambie shemeji.
Shemeji, mimi nilikuwa na shida na hela kitafunwa. Ano kaondoka asubuhi hajaniachia hela, aliniambia atarudi, hajarudi bado.
Ya, kumbe ndio hilo tu shemeji. Ha. Hii hapa shemeji.
Asante.
Ah, usijali shemeji.
Vipi huko?
Sema dogo, naona kama majukumu yamemshinda. Ngoja tumsaidie kutunza.
Lakini kumbuka kaka, kuna kupuliza ili iwake na kuna kupuliza ili ipoe.
Oya, vipi mwanangu?
Da, fresh mwanangu.
Jombo lako liko wapi?
Da, chombo nimemwachia dogo mmoja hapo akimbize kimbize. Si unajua jana nimekesha baba, hapa nimechoka kinyama.
Sasa ndugu yangu, kama ndio hivyo haujaoa hapo ndio ipo hivyo. Je, ukioa itakuwaje?
Hamna kawaida mbona mwanangu? Kawaida sana.
Ah? Haya, lakini pia naamini maisha umilizika mwenzetu na ndio wala unaweza katoa kidogo, sawa.
Ah, sio kweli. Sio kweli mwanangu, sio kweli. Mimi wakulizika. Hayo maneno yako mwanangu. Sema mwanangu wewe fresh, ngoja mimi nikajipumzishe, nimechoka sana.
Poa.
Au sio wewe kaza baba.
Haina noma mwanangu.
Nakukubali. Shemeji. Shemeji. Yemo. Shemeji. Sasa hizi.
Safi mambo.
Safi. Ah, nimekuita, nimekuona kuanzia kule. Wewe umekazana hapa kiguna njia.
Na hao usiojua muda wa kupika.
Sawa, mambo ya sokoni hayo. Sawa sawa. Sasa shemeji, samahani. Nilikuwa nakuja kwa sababu yako. Yaani mguu unauona ni wa kwako.
Twende sasa nyumbani, mbona tumesha.
Ah, haina haja ya kwenda nyumbani shemeji. Tunaweza tukamalizana tu hapa hapa. Mbona ni shida ndogo tu lakini ni muhimu upande wangu.
Basi sawa.
Samahani sana lakini shemeji. Ah, shemeji, mimi nina jambo nahitaji kukueleza.
Jambo gani tena hiyo?
Shemeji, kiukweli mimi nimevutiwa sana na wewe.
Yaani umevutiwa na mimi kivipi?
Mimi nakupenda. Haki ya Mungu na hapa nakupenda.
Yaani mimi naona kama kote uko natumia mafumbo. Mafumbo mimi hata sielewi.